Halo. Sawa, nivumilie kidogo na kazi mkononi.
Nimetoka kidogo, nimetoka kidogo lakini nimeshamaliza.
Halo. Halo. Wala vipi hali? Salama, ungenivumilia kidogo kama dakika 7 8. Hadi dakika 5 mstari umekataa kuchora wote. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kununua kipimo kingine tuthibitishe. Kama hakuna tuvumilie hiyo dakika 5 zingine.
Kama mlango umeacha wazi.
Halo kamanda. Safi mkuu bwana. Hapa tumemaliza kufungua na hisi hapa tunaweza tukakamilisha kesho asubuhi kuja kufunga mkuu. Tutapambana na usiku tuweze kuassemble. Mungu akipenda asubuhi tunafunga. Pole sana. Yaani tutapambana kufunga mpaka usiku. Nitafanya kazi mpaka usiku. Ina maana asubuhi ndio ibidi madogo aweze kufunga. Ilikuwa ni ngumu sana kwenye kufungua kuta. Haina shaka. Wala haina shaka mkuu, kuwa na amani. Wala haina shida. Yaani nitapambana usiku, siwezi kuahidi uongo. Asubuhi nitapambana usiku, asubuhi madogo amke hapo kufunga kwenye treni. Haya kamanda.
Kuna swali lolote? Halo. Nzuri, hali yako? Salama.
Halo kamanda, kuna swali lolote hapo?
Ungenipa
Labda kuna swali kuhusu hiyo.
dakika kama 10 ingekuwa vizuri.
Alafu nisipokuwa nakuja kujibu.
Nasubiria kujibu marejesho.
Tupate mrejesho basi.
Sawa.
Nadhani ni ripoti tu daktari ya majibu yetu kulingana na kipimo chetu cha juzi bwana alichopima, kwa tupate majibu tu tena sasa hivi basi.
Kwa hizi siku tano tano ambazo umetugea hapo. Majibu nayo wewe ndio tugee daktari.
Sasa walikuja message.
Mi nadhani ushauri wangu nilikupa siku 15, kwa maana siku 5 za kwanza, za pili na za tatu ambazo zitakuwa za mwisho.
Sawa sawa.
Ushauri wangu kwangu mimi, ungeongeza maji tu, kunywa maji ya kutosha, lakini unaweza ukatizama katika vipimo vingine, afya yako inaendelea vipi. Mi kama nitakuwa nimebakiwa na tatizo kwako, itakuwa ni 5%, na kama utakunywa maji kwa wingi, wiki inayokuja tutaimaliza. Kwa hiyo nimepeleka kipimo mpaka dakika 15, nukta ni ile ile moja tu.